Atusaidie sana. Angalia tukiondoka hapa madhabahuni kiapo kimebaki. Atakaye kuja hapa akiwa tasa, utasa unaondoka.
Amen.
Atakaye kuja hapa mwenye huzuni, huzuni inaondoka.
Amen.
Sisi hatupo, lakini maneno ya Mungu yapo.
Yes.
Lile agano lipo, kile kiapo kipo.
Amen.
Kinasema kila atakaye kuja hapa Samsoni. Unakumbuka tulisema siku moja kila atakaye kuja hapa mwenye huzuni, huzuni iondoke. Kilichokuwa ninaishi ni nini?
Kiapo.
Sema kiapo.
Kiapo.
Sema tena kiapo.
Kiapo.
Sema tena kiapo.
Kiapo.
Mungu anaapa ili akitimize kile alichotaka kukitimiza. Kwa hiyo Mungu pia na kiapo chake mwenyewe.
Amen.
Mungu pia na kiapo chake mwenyewe.
Mwenyewe.
Ulielezea hapo. Ulielezea vizuri lakini. Au Ezekiel 16:59.
Amen, amen. Ezekiel 19
16, Ezekiel sura ya 16. Naomba tuende haraka haraka tukamalizia hapa. Niwakaribishe Pastor Mawala na Pastor Emmanuel watusalimie kidogo. Au Pastor Mawala, yani nilikuwa nakuombea huko barabarani, nikasema ninaachilia roho ya Bwana juu ya huyo dereva akanyage mafuta sawa sawa na neno la Bwana. Na umefika salama. Si ndio? Si wamefika salama? Si mlikuwa mnaomba hapa? Ezekiel 16 na mstari wa 59.
Mstari wa 59, neno la Mungu linasema, maana Bwana Mungu asema hivi, nitakutenda vile vile kama ulivyotenda, ulivyokidharau kiapo kwa kulivunja agano.
Ndio. Ehe. Ehe. Rudia tena.
Maana Bwana Mungu asema hivi, nitakutenda vile vile kama ulivyotenda, uliyekidharau kiapo kwa kulivunja agano.
Utatendwa vile vile. Unatendwaje? Kuna pointi za msingi hapa. Si mnajifunza? Si mnataka kujifunza? Yaani ukivunja agano utatendwa vile vile ulivyovunja. Kama ni kulia, maana yake si huku tumeambiwa ukiharibu agano maana yake utakuwa ukiwa. Maana yake utatendwa sawa sawa na ulivyotenda. Kuna watu wameingia viapo wenyewe wakasema hatutaoa tena, sintaoa Mchaga. Bahati mbaya akaoa Mchaga. He, huyo Mchaga na yani ni mangumi huko ndani. Changamoto sio Mchaga, changamoto kiapo. Nieleweshe vizuri hapo kidogo. Tumishi karibu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amesemaje?
Anasema maana Bwana Mungu asema hivi, nitakutenda vile vile kama ulivyotenda, ulivyokidharau kiapo kwa kulivunja agano.
Ehe. Ndio.
Sasa Mungu
Haraka haraka mtumishi wa Mungu amalizie.
anapoongelea kwa habari ya kuvunja agano au kwa habari ya kuvunja kiapo, ni pale ambapo mwanadamu anapoingia agano na Mungu au mwanadamu anapotamka. Unajua tunaingia agano na kuingia kiapo kwa kutamka, na ndio maana hata unaokoka kwa kutamka, na ndio maana sehemu nyingine Mungu anasema Mungu hayuko radhi na wapumbavu. Kwa sababu gani? Wameahidi uongo, wameshindwa kutimiliza walichoahidi. Kwa hiyo unapoongea kitu chochote kile, hauongei mbele yako au hauongei mbele ya chale, unaongea pia mbele za Mungu. Na ndio maana wana wa Israeli wakati wako jangwani walisema, Mungu bora tufe hapa jangwani. Mungu akamwambia Musa, mimi nimeyasikia maneno yao masikioni mwangu. Kwa hawakuongea jangwani mbele ya Musa, waliongea kwenye masikio ya Mungu. Alafu Mungu akasema nitawapa sawa sawa na walichokisema. Na Mungu alihakikisha wamekufa jangwani wote, wakaingia tu watoto ambao walizaliwa. Sasa Mungu unapoongea maneno na ukavunja, kwa nini unavunja kiapo? Mungu amesema hivi na unamjua Mungu amesema hutakufa bali utaishi. Wewe unasema mimi ni bora nife. Unajua kabisa Mungu amesema aliye maskini aseme mimi ni tajiri. Wewe unasema mimi ni maskini tu, hali ni mbaya. Unajua Mungu amesema kwa kupigwa kwake wewe umepona, wewe unasema mimi ni mgonjwa na ugonjwa huu utaniua. Sasa Mungu akikuangalia anakuona kama mwana wa agano, uko ndani ya agano, lakini unavyoviapa Ni unaenda kinyume na viapo ambavyo Mungu ameviachilia katika neno lake. Sasa Mungu anasema na mimi nitakutenda vile vile sawasawa na ulivyovunja agano. Kama nilisema utaishi, wewe unasema utakufa, hakika utakufa. Kama nilisema utafanikiwa, wewe unasema utafeli, hakika utafeli. Kwa hiyo kama ulivyomtendea Mungu, wewe unadhani uliongea tu bla bla hewani, lakini Mungu anasema uliongea kwenye masikio yake. Kwa hiyo na yeye amesikia, na yeye atakutenda. Kwa sababu gani? Umemwonyesha Mungu ni mwongo katika neno lake, wakati Biblia inasema wanadamu wote wewe waongo na Mungu abakie mkweli. Kwa hiyo kama ulimdhalilisha Mungu kumwonyesha kwamba ni mwongo mbele za watu unaowatamkia kwamba wewe hutofanikiwa, umefeli, utakufa, Mungu anasema sasa na mimi nitakutenda vile vile sawa sawa na ulivyoniaibisha mbele za watu kwa kuvunja agano langu kwa kile nilichokisema. Tu mimi ni mwongo na mimi nitakuthibitishia hayo uliyoyanena, kwa sababu amesema panua kinywa chako na mimi nitakujaza, na tumbo la mtu linashibishwa maneno ya mtu. Kwa na mimi nitathibisha maisha yako kile ulichokinena kunifanya mimi muongo. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Jana na leo tulisema ni maombi ya toba kwa ajili ya kutubia viapo tulivyojiapia wenyewe. Unaanza kuelewa sasa? Kumbe kile unachokisema, ukisema mimi ni mnyonge, lazima unyonge uje. Maana yake umetoka nje ya kusudi la Mungu. Na ndio maana Mungu haijalishi kuna vita ngumu, useme tu ni kazi. Hii wiki haikuwa rahisi kwangu mtumishi. Yaani unasema tu, unasikia hivi unasema tu, ubadiliki, nasema sasa nifanyeje? Bwana atusaidie.
Amen.
Sema kila kiapo nilichojiapia mwenyewe kuanzia leo ninakibatilisha, ninaingia katika agano na kiapo cha Mungu aliye hai ya kwamba mimi sio mnyonge.
Kila kiapo nilichokiapia mwenyewe kuanzia leo ninakibatilisha, ninaingia katika agano na kiapo cha Mungu aliye hai ya kwamba mimi sio mnyonge.
Imeandikwa, aliye mnyonge na aseme mimi ni hodari.
Imeandikwa, aliye mnyonge na aseme mimi ni hodari.
Imeshabatilika.
Amen.
Jamani, ni rahisi kwetu huku ima.
Sana.
Katika ulimwengu wa roho, naenda kumalizia, alafu tuwakaribishe watumishi wa Mungu kwa dakika chache tuingie kwenye hili tukio letu. Katika ulimwengu wa roho, kiapo ni kitu cha thamani sana sana. Kiapo ndicho kitakachosababisha uingie ikulu. Kiapo ndio kitasababisha utoke nje ya ikulu. Kiapo ndio kitasababisha uingie ndani ya ndoa uwe na furaha.
Yes.
Kiapo ndio kitasababisha uwe ndani ya ndoa uwe na uchungu.
Kabisa.
Kiapo, maneno yako ya Mister, ukisema mimi ni mnyonge, I say.
Amen.
Unajua Mungu anafanyaje hivi? Mimi ni mnyonge, anatafuta wakina Nebukadneza. Tandikeni mtu. Tandikeni mpaka ashangae. Wakina Nebukadneza wapo?
Yeah. Amen. Yaani ni kusema maneno yako yanaenda kutafuta unyonge yanakuletea.
Yanakuletea maana yake. Wakina Nebukadneza wanatokea. Kama ni wambea, mtumishi wa Mungu mzee wetu, watatokea. Watasema utaweza kuishi na huyo mwanaume? Hey, unamjua wewe, tumemkuta gesti fulani jana. Wanatokea. Unajua wewe mahali pesa zake zinaishia. Wanatokea kukusukuma kwenda kaburini. Maana yake uliapa bora tu nife, siwezi kuishi kwenye hii ndoa. Wanatokea watu wako kutoa kwenye hiyo ndoa. Si umesema mwenyewe?
Amen.
Sema kila maneno niliyotamka kwa kinywa changu leo ninatangaza kuyafuta katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
Kila maneno niliyotamka kwa kinywa changu leo ninatangaza kuyafuta katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
Sema ninayafuta pale mtaani kwangu.
Ninayafuta pale mtaani kwangu.
Sema ninasafiri katika ulimwengu wa roho.
Ninasafiri katika ulimwengu wa roho.
Sema ninayafuta hayo maneno, hayatakuwa.
Ninayafuta yale maneno, hayatakuwa.
Ndoa yangu haitavunjika.
Ndoa yangu haitavunjika.
Ndoa yangu haitavunjika.
Ndoa yangu haitavunjika.
Watoto wangu hawatakuwa wajinga.
Watoto wangu hawatakuwa wajinga.
Watoto wangu hawatakuwa walevi.
Watoto wangu hawatakuwa walevi.
Watoto wangu hawatakuwa mazezeta.
Watoto wangu hawatakuwa mazezeta.
Hapatatokea mtu mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa.
Hapatatokea mtu mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa.
Hakuna utasa kwenye biashara yangu.
Hakuna utasa kwenye biashara yangu.
Sema hakuna utasa kwenye elimu ya watoto wangu.
Hakuna utasa kwenye elimu ya watoto wangu.
Sema hakuna utasa.
Hakuna utasa.
Ninaapa aishivyo Bwana, wao watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa, mbali na hofu, nayo hofu haitawakaribia.
Ninaapa aishivyo Bwana, wao watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa, mbali na hofu, haitawakaribia.
Hicho ndio kiapo Cha Mungu.
Amen.
Unaenda wapi mama, unaenda wapi dada? Wewe unasema mwenyewe, alafu kesho ndoa yako inakuwa ya vurugu, unaanza kutuletea kesi hapa. Sisi hatutatatua kesi ya mtu. Kazi yetu ni kusema songa mbele. Kazi yetu ni kusema usizimie.
Amen. Amen.
Hata hatutaki utuelezee imekuwaje. Piga magoti hapa, kuna kiapo kinasema waliozimia wainuke tena, waliokata tamaa wainuke tena, waliochanganyikiwa wasichanganyikiwe.
Amen. Amen. Tena.
Au sio hivyo? Kiapo ni kitu cha thamani. Kwa mfano, Mungu akiapa kuwa utafanikiwa ama mume wako au mke wako ataokoka, lazima aokoke tu, hata kama wanadamu wanasema nini, hata kama wanadamu wanasema huyo ameshindikana. Kama Mungu amesema ikiwa mume aamini anatakaswa na mke, ikiwa mke aamini anatakaswa na mume, lazima kiapo cha Mungu kitimie. Mnaelewa vizuri? Yaani ni lazima kiapo cha Mungu kifanyeje? Kitimie. Haijalishi itapita miaka 10, lazima badiliko litaonekana kwenye mji wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Naenda kumalizia na kiapo kinaondoa mabishano. Unajiweka kwenye hiyo nafasi uliojiapia. Kwa hiyo unajiweka kwenye hiyo nafasi uliojiapia. Maana yake sijui nielezee. Kiswahili inanitesa eti kidogo. Yaani ukiapa mimi sio masikini, unajiweka kwenye hiyo nafasi ya utajiri. Ukiapa mimi sio mnyonge, unajiweka kwenye nafasi ya ujasiri. Ukiapa mimi ni shujaa, unajiweka kwenye ushujaa. Ukiapa mimi nitasema ukweli, utajiweka kwenye hiyo nafasi uliojiapia ya kusema ukweli. Au sio hivyo? Hebu nielewesheni kidogo, Kiswahili ni ngumu mtumishi. Tunaenda kumalizia. Hebu elezea kidogo.
Amen. Bwana asifiwe. Unaposema kwamba unapoapa unajiweka kwenye nafasi hiyo, ni kusema kwamba kuna msemo unasema mtu hawezi kuwa mkweli zaidi ya maneno yake.
Ndio.
Sasa unaposema, kwa mfano Mungu anaposema, aliposema iwe nuru, hakukuwa na nuru, lakini lile neno alilolisema ndilo lililoenda kuitafuta nuru iliko, ikaileta. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi ni mshindi, haijalishi mazingira yote yanaonyesha kwamba umeshindwa na watu wote wanakuambia umeshindwa, lile neno linakuchukua wewe katika ulimwengu wa roho na linakuweka katika nafasi ya kushinda. Kwa hiyo lile neno litatengeneza mazingira, hata kama mazingira hayaruhusu, ili wewe uweze kushinda. Kwa hiyo ndo maana mwalimu anasema unapoapa lile neno linakuweka katika nafasi.
Nafasi.
Kwa hiyo yawezekana una nafasi ya kushinda, yaani unaona kabisa hapa nimeshindwa, nimeishia mwisho, nimefika mwisho. Kwa mfano rahisi, wanafunzi wakiwa katika chombo waliona tumekufa, tumeangamia. Walipoenda kumwamsha Yesu, Yesu hakuona kama walivyoona. Yesu alisema hivi, na iwe shwari. Kwa lile neno likatengeneza mazingira ya bahari na likawaweka wanafunzi na boti katika hali ya ushwari.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo unadaiwa, una madeni, una shida, lakini unasema mimi imeandikwa, mtu asiwiwe na mtu jambo lolote ila upendo. Sintadaiwa na mtu yoyote ila kupendana, ila upendo wa Mungu wa agape ndio utakaoonekana kwenye maisha yangu. Kwa kuwa ni Mungu amesema, lile neno litatengeneza mazingira ya wewe kuweza kulipa madeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani linakuweka kwenye nafasi ya kuto kudaiwa ila upendo. Kwa watu watakudai upendo wa Mungu tu.
Waebrania naenda kumalizia 6:16. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwa wao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati yake. Alitia kiapo katikati yake. Kwa mwisho wa kila kitu, mwisho wa mabishano, oh sijui nilifanya hivi, kiapo. Unasikia hebu hapa.
Hebu hapa, mnaona mtu akiapa basi unamwacha, au nyewe mje kuona akiapa mna maana yake kikomo cha mabishano ni kiapo. Amen. Mtumishi wa Mungu, karibu. Na tuna tukio moja hapa mbele yetu kwa habari ya kuondoa viapo vya wakuu wa makabila ambavyo vyatosha kabisa kuharibu maisha ya mtu. Tutaingia kwenye hilo tendo baada ya watumishi wa Mungu kusema neno kwa dakika chache. Amen. Karibu.
Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga wachawi.
Hapa majeshi yanaua kabisa.
Haleluya.
Amen.
Unajua kwenye ulimwengu wa roho ili somo lina nguvu sana. Ndio maana wakati mwingine, wakati mhubiri anahubiri hapa, kuna wengine walikuwa wanajisikia amalize au kwenda nyumbani. Wengine walikuwa kwenye hali ya usingizi. Haleluya. Kwa nini? Mashetani na yenyewe anapambana, haleluya, kuzuia usielewe. Kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura 4 mstari wa 3, neno lake nasema shetani anapofusha fikra za watu. Haleluya. Shetani anafanya uharibifu wa watu, anapofusha watu, fikra za watu wasielewe ile kweli ya Injili. Haleluya, ambaye ina sura ya Mungu. Anaharibu akili za watu. Ndio maana hata wakati mtumishi anafundisha wengine wanakuwa hawapo kabisa. Haleluya. Wanachukuliwa na mashetani, wanahamishwa mpaka kwenye nyumba zao. Lakini wakati mwingine tunakuwa na viwiliwili tu, tunakuwa tumebaki na miili. Kwa nini? Mashetani yanapambana kuhakikisha, haleluya, usipate kitu. Ndio maana unaona Roho Mtakatifu sasa akawa anasafiri sasa kwenye madhabahu, anaenda hapa kwa Pastor David, anatoka anaenda kwa Emmanuel. Kwa nini? Kwa sababu ili akazie kile kitu kiweze kukaa ndani yako. Haleluya. Kwa sababu wakati mwingine mtumishi wa Mungu anahubiri hapo, lakini watu hawapo. Kimsingi kwamba kiapo ni maneno ya kimamlaka au ni maneno ya kiagano. Haleluya, ambayo yana nguvu. Ndio maana unaona kwenye falme hizo akawa anazungumzia kwamba hata wale viongozi wakati wanapewa ule uongozi, kitu cha kwanza wanapewa kiapo. Kwa nini? Maana yake kwamba waweze kutembea kwenye ile mamlaka kwa kuzingatia utaratibu. Ndiyo maana ya kiapo, ni maneno ya kimamlaka. Na wakati ulimwengu unaumbwa, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, utaona kabisa Mungu wakati sasa asema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ndio story ilikuwa inaanza hiyo. Haleluya. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu. Haleluya. Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Unaona sasa Roho wa Bwana alipotulia, manake kwenye ulimwengu wa roho wanasema Mungu ni roho na wote wanaomwabudu wanamwabudu katika roho na kweli. Hatua ya kwanza unaona Bwana alitulia kwenye uso wa maji. Manake uso wa maji, ili Mungu aweze kufanya kazi anahitaji mwili. Manake roho ni kitu kisichoonekana. Hatua ya kwanza, kwa sababu hakukuwa na watu, hakukuwa na chochote, hakukuwa na mifugo, hakukuwa na chochote, ilikuwa kuna maji. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akautumia mwili ambao ni maji, akaanza kutamka kiapo vile. Ukisoma ile mistari sema Mungu akasema iwe nuru. Haleluya. Kwenye ulimwengu wa roho anapotamka, kwa sababu yeye ni mkubwa na yuko kwenye mamlaka za juu, maana yake kinachotokea, ile nguvu ya lile neno inasafiri. Ndio maana unapokuwa kanisani, simama juu kidogo. Naona mmekaa tu vile kama vile hampo, lakini nataka nikwambie hivi, yaani kwamba Mungu anapokuwa mahali hapa, haleluya, anakuja kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kukutoa kwenye kitu fulani. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema kwamba ukitamka, haleluya, maana yake unachotamka, jifunze kutamka kutoka ndani. Maana yake unapotamka lile neno, maana yake linasafiri. Kwa nini makuhani unapoona wanaishi? Kwa nini makuhani wanakuwa na nguvu? Kwa sababu neno la uhai linaishi ndani yao. Ndio maana ukitaka kumpiga au ukitaka kumsengenya au ukifanya chochote, yale maneno yanayokaa ndani yake huwa yananyanyuka. Haleluya, haleluya. Anasema kwa habari ya watumishi hatawafanya kuwa miali ya moto. Manake lile ni agano ambalo Mungu ameweka ndani ya watu, ni kiapo ambacho Mungu ameweka kwa makuhani. Kwa hiyo ukinyanyuka kupambana na kuhani, Haleluya. Maana yake ule mwali wa moto yeye mwenyewe haoni wala hajui chochote. Maana yake ule mwali unakuja unakutafuta wewe, ukikutafuta unakumeza. Majeshi, majeshi. Kwa unaona Mungu akawa anatamka iwe nuru. Dakika chache tu unashangaa nuru ikatokea. Haleluya. Dakika chache tu akisema wawe wanyama na miche. Haleluya. Dakika chache tu miche ikaanza kutokea, ndio unaona tunakula machungwa, tunakula ndizi, tunakula na vitu vingine. Ni maneno tu yalitamkwa. Haleluya. Ni maneno tu yalitamkwa. Na ndio maana kile kitabu cha, unaona kitabu kile cha Isaya sura ile 54 mstari wa 15 mstari wa 17 inasema kila silaha itakayofanyika juu yako, haleluya, haitafanikiwa. Kile ni kiapo cha kimungu. Haleluya. Anasema na kila maneno, haleluya, na kila ulimi utakaoinuka, haleluya. Manake kuna ulimi ambazo zinainuka kwa ajili ya kutamka mabaya juu ya watu. Haleluya. Kuna maneno mabaya yanayotamkwa kwa viapo, haleluya, kwa ajili ya kuangamiza maisha yako. Lakini kinachotokea manake ukiwa huna nguvu za ndani, ukiwa huna neno la ushindi ndani yako, manake yale maneno yanaweza yakapata kibali cha kukukandamiza. Ndio maana unaona watu waliokuwepo hapa sio maisha yao wanayoishi. Kwa nini? Kuna matamshi ya viapo yaliyotamkwa na mizimu, haleluya, ya kwao, kwamba kizazi hichi hakitafanikiwa kabisa, kizazi hichi hawatasoma kabisa, kizazi hichi hakitakuwa na wafanyabiashara. Kwa unakuta wanabaki kama walivyo, wamekandamizwa na viapo. Ndio maana mtumishi wa Mungu akapata ufunuo, ufunuo wa kusema kwamba kila matamshi uliyotamkiwa toka ukiwa kadogo, majeshi majeshi, mpaka umri ulionao, maana yake yale matamshi yabatilishwe kwa agano la Mungu aliye juu, mwenye mamlaka kuu, haleluya, ili aweze kubatilisha, haleluya, yale maneno uliyotamkiwa. Ndio maana hapa nataka nikwambie, kuna siku moja nilikuwa nawaambia watu kwamba hapa tunao matajiri wakubwa sana, tuna watu wenye makampuni hapa, lakini kuna matamshi ya viapo ambayo walitamkiwa. Ndio maana hiyo Isaya unaona inasema kwamba na kila ulimi utakaoinuka, haleluya, unapokaa kwa Mungu, Mungu anakupa agano, anakupa kiapo, asema na ulimi wowote utakapokaa kwangu, utakapoinuka kwenye ubaya wowote, nitauhukumu. Haleluya. Mwambie jirani yako, nitauhukumu kuwa mkosa. Maanake mkosa ni Kiswahili cha zamani. Maanake mkosa, maanake umekosea. Kwa nini? Huyu ni mtu anayeishi kwenye ufalme. Huyu ni mtu anayeishi katika haki. Huyu ni mtu ambaye amebadilika na kuishi katika neema yangu. Kwa hiyo lazima nitambariki. Haleluya. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, matamshi yote niliyotamkia kwa viapo, iwe ni mashetani au ni mizimu ya kwetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu imeandikwa, kila ulimi utakaoinuka katika hukumu nitahukumu kwa mkosa. Maneno yote yaliyoandikwa, yaliyoandikwa, yaliyoandikwa kwenye makabrasha yao leo ninayafuta. Sema nafuta. Sema nafuta. Sema nafuta. Kwa dakika chache futa, toka kwenye hicho kiti. Futa kila neno. Hayo sio maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo ninafuta kila maneno walionitamkia kwamba sitakaa kwenye ndoa. Ninafuta kwa jina la Yesu kila kiapo walichonitamkia kwamba sitafanikiwa. Ninafuta, ninafuta kila neno, ninafuta kila maneno, maneno mabaya niliyotamkiwa. Haleluya. Rudi kwenye kiti chako. Rudi kwenye kiti chako. Haleluya. Nataka nikwambie, ukiwa kanisani usipende kukaa kawaida. Haleluya. Kwa nini? Jifunze kujikonekti na ibada. Haleluya. Manake unapojiunganisha na ibada, manake utakuwa katika matokeo. Ndio maana madhabahu inapotoa ufunuo ni kwa ajili ya maisha yako wewe. Mwambie jirani yako, unaelewa? Au unashangaa shangaa tu? Mwambie unaelewa au unashangaa shangaa tu? Nataka nikwambie, Yesu akisema atakubariki, lile neno linasafiri ndani yako. Ile nguvu ya baraka inaanza kukaa ndani yako. Unashangaa tenda zinaanza kutokea. Unashangaa unaanza kukutana na watu wakubwa. Kwa nini? Lile neno linasafiri, linasafiri kwa watu husika. Haleluya, ili liweze kukutoa kwenye hiyo shida.
Ndio maana akawa anasema, Yesu alisema tu Lazaro toka huku nje. Najua mnajua hicho kisa cha Lazaro. Lazaro alikuwa ameshatoa harufu, ameshatoa wale mafinyufinyu, wale nini, wale funza. Haleluya, walishakuwa ndani ya Lazaro. Lakini kwa sababu lile neno la kuhani mkuu Yesu Kristo alipotamka likaenda kutengeneza uhai. Haleluya. Lilipotengeneza uhai, Lazaro akarudi kwenye uhai. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Unajua kwa nini tunasema hii sala, hii majeshi majeshi? Maana yake unaweza ukawa ni mtu ambaye ni wa kawaida, huna kozi yoyote. Ndio maana kamanda mkuu Charles alikuwa anatoa kozi ya kijeshi. Kwa nini anatoa hiyo kozi? Ili ufunze kujitamkia kwamba mimi ni mfanikiwa, mimi ni mbarikiwa, maisha yangu ni ya ushindi. Maana yake vile viapo unapokuwa unavitamka, maana yake yale maneno yanakuatamia. Ndio maana unamwona kuku anatoa tu mayai, anayatamia, analalia pale siku kadhaa, vinatokea vifaranga ambavyo ni baraka. Haleluya. Si unajua kuku wanauzwa bei ghali eh? Haleluya. Kwa ni mambo ambayo ni kuatamia maneno. Jifunze kuatamia. Haleluya. Unapotamka lazima itokee. Nataka nikwambie, chochote utakachotamka kwa jina la Yesu ni lazima kitokee. Kinachotakiwa tu ni kuamini na kutulia kwenye uwepo wa Bwana na kuwasikiliza makuhani wake. Utashangaa lazima utapenya. Mwambie jirani yako, hata kama umepinda. Mwambie hata kama umepinda, lazima utanyooka. Sema lazima utanyooka. Lazima utanyooka kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Karibu Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Basi tuketi kidogo. Mahali hapa ni pazuri kama nini. Nimeona uwepo wa Mungu sana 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 sana. Mtumishi wa Mungu Emmanuel alikuwa asimame, lakini ninamshukuru Mungu kwamba itifaki bado imezingatiwa, itifaki ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shikamoo mzee wangu. Karibu sana. Leo madhabahuni pamekaa vizuri. Amen. Pamekaa vizuri. Kuna anga limebadilika sana. Kuna anga limebadilika sana. Hakikisha unatoka na kitu cha kwako. Amen. Kuna hali ya hewa imebadilika sana. Sio hali ya hewa hii unayosikia ya uchafu wa nguruwe. Nakwambia hali ya hewa imebadilika sana. Nielewe tu. Hali ya hewa imebadilika sana. Yaani kama bado hujaanza kuona, endelea kujiconnect. Kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinatokea. Kuna vitu ambavyo vilifichika kwenye maisha yako vinafichuka saa hii. Haleluya. Kwa badiliko hilo, ninaomba tutoe sadaka zetu, alafu nitamuinua mtumishi wa Mungu Emmanuel kwa ajili ya neno fupi na tendo maalum litaendelea. Haleluya. Hebu iandae sadaka yako, andaa matoleo yako, andaa moyo wako. Kila unachokitoa mbele za Mungu, usitoe kama unatupa. Siku moja nilisema neno la kiburi kidogo. Nikasema usitoe kama unatupa sisi watumishi wa Mungu kwamba tuna shida au tuna njaa. Sisi pia tunapenda kutoa. Amen. Tunapenda kutoa. Na tunatoa. Unatoa kama nadhiri mbele za Mungu. Kwamba Mungu, ninaomba kwa sadaka yangu hii ukanifanyie 1, 2, 3 na ikawe ukumbusho kwenye maisha yangu. Amen. Lakini Mungu anaangalia zaidi moyo ulio tayari. Kwa sababu fedha na dhahabu na mali zote si vyote ni vya kwake. Kuna saa huna hata fedha ya kutoa, si ndio? Lakini hebu umimine moyo wako mbele za Mungu. Mwambie Mungu, mimi najitoa kuwa sadaka kwako. Ninaahidi na ninaapa mbele zako kwamba nitakupendeza wewe, nitakusikiliza wewe, nitakutumikia wewe, sitatumikia miungu mingine yote. Hiyo ndio sadaka yangu ya maisha yangu yote kwako. Amen. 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 Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya matoleo haya. Asante kwa ajili ya sadaka hizi zimeambatana na mioyo yetu ya unyenyekevu na utulivu mkubwa. Mungu, kuna tendo hili kubwa linafanyika hapa leo, naungana nalo katika ulimwengu wa roho, e Bwana, nikiunganisha sadaka hizi zote kwa ajili ya tendo hilo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tazama kila mmoja anayekutolea, anakutolea kwa kupenda na kwa kufurahia. Sante Mtakatifu Yesu kwa ajili ya sadaka hii ya hiari ya moyo wetu. Kila mmoja, e Bwana, kwa hiari ya moyo wake ananyosha mkono wake, e Bwana, kukutolea. Wametoa mioyo yao, wametoa muda wao.
Asante Yesu Kristo kwa ajili ya muda walioutoa madhabahuni pako Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yesu Kristo, naomba ukatakabari, ukabariki. Yesu, ukajenge katika maboma yao. Yesu Kristo, ukabomoe ngome za adui katika maboma yao, ukazivunje ngome za adui katika maboma yao na katika kazi za mikono yao na katika biashara zao, kila mahali ambapo adui ameinuka. E Bwana, nalituma neno lako likafanye badiliko la ghafla katika jina la Yesu Kristo, na apiza sawa sawa na Bwana alivyosema, yeyote anayepigana nasi e Bwana kapigane naye, na watuma malaika saa hii wakapigane kila mahali palipo na vita inayomhusu mtumishi wako, inayohusu watumishi wako wote, inayohusu watoto wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sadaka hii ikawe ukumbusho katika kiti chako cha enzi. Ukiitazama Bwana, uione imebeba madeni yangu, uione imebeba vita zangu, uione imebeba huzuni yangu, uione e Bwana imebeba haja za mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo, imebeba vile viapo tulivyoviapa katika neno lako e Bwana. Sadaka hii utakapoiona e Bwana, ukaone viapo vya kwamba tumefuta vile viapo vyote tulivyoapiwa katika jina la Yesu Kristo. Ndio walikaa, ndio walitoa sadaka zao, ndio walienda kwa mganga, lakini ninafuta kila hivyo viapo katika jina la Yesu Kristo. Ndio walisema boma hili halitakuwa na amani, mimi kwa sadaka yangu ninasema boma litakuwa na amani katika jina la Yesu Kristo. Ndio walienda njia panda na nguo wakavua, tena wakaapa kwa nguo za aibu katika jina la Yesu Kristo. Nabatilisha hayo maneno yao e Bwana. Wengine walienda hata juu ya makaburi wakapiga piga hapo na maagano yao yakathibitika katika ulimwengu wao wa giza. Nami ninaenda kinyume kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninazivunja hizo nadhiri zao, ninavunja hayo maagano yao katika jina la Yesu Kristo. Wote walio hapa juu ya makaburi kwa habari ya amani yangu, wote walio hapa juu ya makaburi kwa habari ya uchumi wangu, katika jina la Yesu Kristo ninavunja hivyo viapo katika jina la Yesu Kristo. Wote waliosambaratisha hiyo ndoa kwenye ulimwengu wa giza, ninasambaratisha hivyo viapo vyao katika jina la Yesu Kristo. Oh, ninatamka baraka kwa ajili ya ardhi hii Bwana. Ewe ardhi, andika ukumbusho wa siku ya leo kwamba neno la Bwana limesema mimi ni mbarikiwa. Neno la Bwana limesema mimi ni mshindi na zaidi ya mshindi, tena nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Oh, hakuna atakayepigana nami, maana nimekwisha kulituma neno katika Zaburi ya 35. Oh, kwa wote wanaopigana nami, e Bwana, ukapigane nao. Oh, njia zao ziwe giza na utelezi, wala wasinifikie kabisa, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, uchawi na magonjwa yote ya kutupiwa nimeyafuta tangu utosi wa kichwa changu mpaka unyayo wa miguu yangu, kwa binti yule, kwa kijana yule, kwa mtoto yule, kwa mama yule, kwa baba yule, Bwana, kwa mtumishi yule, tangu utosi wa kichwa chake hata unyayo wa miguu yake, na mtakasa kwa lile neno lako ambalo ni kweli. Na Yesu Kristo amethibitisha kwamba pale msalabani Kalvari, oh, alipokuwa Golgotha, akasema yote yamekwisha, yote yamekwisha, viapo vyote vimekwisha, maagano yote yamekwisha, kila manuizo ya adui yamekwisha, katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakutolea kwa furaha Bwana, tukishangilia mioyoni mwetu. Amen. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Naomba wakati huu kwenye sifa asimame mtumishi wa Mungu Mawala. Najua ni kinanda cha Bwana kilichoandaliwa kwa majira yake kwa ajili hii, nayo sababu ya kumshukuru Mungu.
Baba poke
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka
tena uzi zako pia
pia na roho yangu.
Baba poke
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
tena uzi pia. Haleluya.
Naomba tuketi kidogo, naomba tuketi kidogo, bado akiwa amesimama mtumishi wa Mungu akiwa kwenye zamu yake.
Unajua
Kama una fungu lako la kumi, pita mbele. Kama una fungu la kumi, pita mbele, karibu madhabahuni.
Kama umeandaa sadaka yako ya mapato yako, pita mbele. Amen.
Baba poke
Pokea sifa hizi Bwana, uigeukie madhabahu, zibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
tena uzi pia.
Haleluya. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Eliona aendelee kuwaombea. Takase mapato yao hayo na vyanzo vya uchumi wao na malango yao na kazi zao na biashara zao, mahali ambapo panawazalia uchumi wao. Amen.
Haleluya. Basi wanyoshe mikono yao, sema kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya mwana-kondoo.
Watoto hawa wamekiri maagano lako, wamesikiliza kiapo chako, wametii, wameamua kufata sawasawa na neno lako Jehova. Tazama Mungu, yawezekana wanapitia shida mbalimbali, wengine hawana mitaji, wengine hawana kazi, wengine uchumi wao hausogei wala mifugo yao haiongezeki. Ninaomba e Bwana, maana wewe ni Mungu wa baraka na umekiri kwamba utabariki kama ulivyombariki baba yetu Ibrahim. Ninaomba e Bwana ukafungue milango yao, ukafungue milango yao ya kazi, ukafungue milango yao ya biashara, wakastawi na kuonekana tena e Bwana. Hata kila viapo na maneno yote yaliyotamkwa dhidi yao, aidha labda ni mizimu na wachawi au waganga wa kienyeji, kuanzia leo tunayafuta kwa jina la Yesu. Nasi tunawatamkia baraka na ushindi katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
haleluya.
Haleluya. Tumekuwa katika sifa.
Mwambie jirani yako,
Ninaomba pia nimkatishe mtumishi wa Mungu. Sisi katika Bwana hatukwazani. Amen. Amen.
yes.
Tunafanya kazi moja. Ninaomba pia nikaribishe kama kuna mtu ambaye ana sadaka yake ya shukurani. Sadaka ya shukurani. Karibu kama una sadaka yako ya shukurani. Usifungwe katikati ya maneno ya fedha. Shukurani ni ule moyo wa unyenyekevu mbele za Mungu. Kuna ile ya kutuambia jamani, Jumapili ijayo tutakuwa na sadaka ya shukurani, naomba mnisindikize. Lakini kuna ile ambayo moyo wako unabubujika jambo ambalo Mungu amekutendea. Hivi kama Mungu amekufanya ukakoswa na ajali jana, una nini ambacho unaweza ukasubiri? Unapita mbele za Mungu unaambia ninamshukuru Mungu maana amenipigania. Amen. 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 Basi kama hakuna sadaka ya shukurani, ninaomba nimwandae sasa mtumishi wa Mungu Emmanuel. Wakati huo mtumishi wa Mungu Mawala akimalizia ule wimbo, mtumishi wa Mungu Emmanuel, karibu ujiandae utusalimie. Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako umechoka. Mbona hebu mtikishe, mwambie mbona umekaa kama ueleweki. Haleluya. Mwambie haujui kama ni chombo cha Bwana. Haleluya. Moyo uliochangamka ni dawa. Mwambie jirani yako moyo uliochangamka ni dawa. Haleluya. Karibu Pastor Emmanuel uweze kusalimia na
Na naomba kama pia kama hujafunga utawaambia mashemasi watakuhudumia kwa soda kama haupo kwenye maombi ya kufunga. Amen. Unapokaa nyumbani mwa Mungu jisikie umekaa kwenye uwepo. Kuna wakati unaweza ukatamani ibada ishe saa 5, lakini unakimbia kitu cha maana sana. Amen. Uweponi mwa Mungu kuna jambo kubwa sana la faida.
Haleluya. Haleluya. Yaani mimi mmoja nimewashinda wote. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi kuwaona ndugu zangu tena katika Kristo. Bwana asifiwe. Ninawapenda. Haleluya. Kwa wasionifahamu naitwa Emmanuel Aaron Mangia. Nimeokolewa na Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha haya. Bwana asifiwe sana. Ni mume wa mke mmoja na watoto wawili wa kiume. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kaka na dada zangu katika Kristo ambao Mungu ametupa neema tena kuwepo mahali hapa na kuonana.
Lakini kama ambavyo mtumishi wa Mungu na watumishi waliosimama mahali hapa wameongea na kunena kwa habari ya viapo, kwa habari ya maneno, mimi nina kitu cha kusema. Bwana asifiwe sana. Hapa ulipo sasa hivi ni yale ambayo umeyanena miaka nyuma kadhaa nyuma iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hivi ulivyo wewe sasa hivi. Bwana asifiwe. Mama pale ana mtoto. Wakati akiwa binti alitamani, alisema kwamba kuna siku nitaolewa, kuna siku nitakuwa na mtoto wa kiume au wa kike. Baba pale ana gari, nimeona ameingia na gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine tusiokuwa na magari tunapokea upako wa kuwa na magari. Haleluya. Kuna siku aliwaza akasema, kuna siku nitakuwa na gari, sintatembea umbali mrefu kwa miguu. Nikitembea kwa miguu nitakuwa tu napenda kutembea, kufanya mazoezi, lakini nitakuwa na ili jengo ambalo tunaliona hapa, tumekaa tuchomwe na jua. Mtumishi wa Mungu kuna siku alisema, Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana hajasema mbele zetu, lakini alisema mbele za Mungu kwamba Mungu, au alimwambia, alimshirikisha mama mchungaji kwamba tunahitaji madhabahu ya kuabudia, tunahitaji sehemu ya kuabudu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa tumekaa kwenye wazo la mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wazo la Mungu ambaye amemtumia mtu. Ofisi unayofanya kazi ni wazo la mtu aliyekuajiri. Bwana asifiwe sana. Ni wazo la Mungu aliyemtumia mtu. Kazi unayoifanya ni wazo la Mungu aliyekutumia wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nini maana yake? Kuna msemo unasema hivi, kama samaki asingefungua kinywa chake baharini, asingehamia jikoni. Bwana asifiwe. Yaani kama samaki kule kwenye maji angekuwa tu fanya kama muda wote angekuwa hivyo, ndoano isingempata na kumpeleka wapi? Na kumpeleka wapi? Sema jikoni. Au kuna mtu hajawahi kula samaki hapa, tumtendee muujiza wa kula samaki leo? Bwana asifiwe sana. Nini maana yake? Mungu anaposema tumbo la mtu litashibishwa maneno ya kinywa chake, ana maana. Bwana asifiwe sana. Anajua jinsi ambavyo uweza wa maneno ulivyo na nguvu katika ulimwengu wa roho. Unajua mara nyingi tunaongeaga, tunaona kama vile ni bla bla, yani kwamba si nimesema tu. Mtu mwingine anakwambia nilikuwa natania bana, sikuwa namaanisha. Lakini ulimwengu wa roho haunaga kutania. Bwana asifiwe sana. Wewe fikiria Mungu angekuwa anatania aliposema na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu, tungetokea? Tungekuwepo? Vizazi na vizazi vimepita na vitapita kama Yesu hajarudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu tu alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano. Mungu hakutania. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Mungu huyo huyo katika Zaburi moja anasema na tusikae barazani pa wenye. Mungu anaga mizaa. Maana kama ukikaa barazani pa wenye mizaa, hakikisha utaenda katika njia ya wasio haki, kwa sababu wasio haki ndio wana mizaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huoni kwamba unamfanyia Mungu mzaa unaposema kwamba mimi ni maskini tu, mimi siwezi. Ni kweli wewe huwezi, lakini wewe pamoja na Mungu uliye naye ndani ya mwezi, huoni kwamba ni mzaa unamfanyia Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli Yesu amesema hatuwezi neno lolote, hatuwezi jambo lolote pasipo. Usije ukazani unaweza kitu, mtu wa Mungu. Yaani hata kwenda chooni tu, kwenda chooni bila Yesu huwezi. Kuna siku nilimuona mzee anakojoa analia kama mtoto ambaye hajanyonyeshwa siku mbili, kwa sababu alikuwa na mawe kwenye figo. Sasa mawe kwenye figo ili atoke inabidi akojoe, lakini anakojoa hawezi kukojoa, mawe yameziba. Hayo maumivu anayoyapata analia kama mtoto aliye Nyimwa nyonyo kuanzia asubuhi au kuanzia jana.
Siende kule kwenye paa.
Nini maana yake? Hatuwezi hata kuongea pasipo nani? Sasa fikiria, una Yesu ndani, kweli wewe huwezi. Una Yesu ndani, alafu bado unasema mimi siwezi, mimi nitakufa tu, mimi sijui. Ni kweli wewe hujui, na huyo aliyeko ndani. Ndio maana ya kukwambia kwamba usiketi barazani pa wenye. Kwa hiyo unamfanyia Mungu mzaa, yani unamwonyesha kwamba wewe Mungu ni muongo. Sasa neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na ule mstari wa 37, bali maneno yenu yawe ndio kama ni ndio, na sio kama ni sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule muovu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akisema unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu, yaani inatakiwa ubaki kwenye ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye, hili ninaliweza. Yaani hiko ndo kinatakiwa kiwe kiapo chako. Haijalishi mazingira yote yapo kinyume na kuwezekana. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa kuwa ni Mungu amesema na sio Chale, kwa kuwa ni Mungu amesema na sio Devi, kwa kuwa una uhakika ni Mungu amesema. Ngoja nikwambie kitu, usitamani ufunuo. Unajua kuna watu wanakaaga wanasema ni Mungu tu angenitokea nimuone Mungu na mimi kama Musa. Dada, kaka, acha kutamani Mungu akutokee live wakati ufunuo wote wa kumjua Mungu ulioko kwenye maandishi huko katika Biblia, katika neno lake. Kitabu tu Biblia katika maandishi umeshindwa kusoma, umeshindwa kumuona Mungu katika maandishi haya, alafu unatamani Mungu angekutokea tu. Yaani unajua kuna watu wanatamani tu, yaani ningekutana hata na malaika. He, huyo Roho Mtakatifu aliyoko ndani sio wa muhimu sana kuliko malaika. Hilo neno la Mungu lililoko hai unalolisoma kila siku, ambalo kuanzia umeokoka umeshindwa hata kumaliza Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Yaani kuanzia umeokoka. Wakati kuna watu tunamaliza Biblia ndani ya siku 28. Unaanza upya. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie tena. Bwana tusaidie sana. Nini ninachotaka kukwambia? Mungu anaposema tunashinda na zaidi ya kushinda, haijalishi tumezungukwa na jeshi la Washami, haijalishi tumezungukwa na jeshi la Wafilisti, haijalishi tumezungukwa na magonjwa, haijalishi tumezungukwa na wachawi na waganga, haijalishi tumezungukwa na wasihiri, haijalishi tumezungukwa na madeni, haijalishi tunaona kabisa hapa ndipo ninakufa. Yaani haijalishi unasema mama we ninakufa. Kama Mungu aliyeko ndani yako aliweza kukuokoa kwenye mama wewe ninakufa, anaweza kukuokoa kwenye baba wewe ninakufa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ndio yenu na iwe hivyo, ndiyo maana ya kiapo. Yaani unaenda mahakamani unaambiwa umefanya, sijafanya. Yaani acha kutafuta kujitetea. Oh, mtumishi wa Mungu, unajua bana pale nisiposema nisingesema uongo, nisingetoka bana. Pale bana nisipojitetea nisingetoka. Mungu amesema hivi, kama unajua Mungu, ndio maana Mungu anasema vizuri, anasema iweni waaminifu mpaka mwisho. Mpaka kufa. Yeah, asante, asante pastor. Kuwa mwaminifu mpaka kufa. Yaani mpaka unaona hapa ndo mwisho wangu, endelea kuwa mwaminifu. Unakuwa mwaminifu kwenye nini? Unakuwa mwaminifu kwenye kile ambacho Mungu amekisema. Kwa hiyo unapoendelea kukiri kile Mungu alichokisema, unapoendelea kuapa kile Mungu alichokisema, kile alichokisema Mungu kitakuwa hakika, kitakuwa ndio tu. Biblia inasema neno la Mungu ni kweli na ni amina. Yaani itatokea, hutojua itatokeaje, hata kama hujui akilini haingii itatokeaje, lakini kwa kuwa Mungu amesema itakuwa, endelea kubakia pale pale. Miaka iende, miaka irudi, endelea kubakia, kwa sababu Mungu habadilishwi na mazingira, ila wanadamu wanabadilishwa na nini? Lakini sio Mungu. Kwa hiyo kama Mungu habadilishwi na mazingira, basi hata alichokisema Mungu akibadilishwi na nini?
Biblia inasema zaidi ya hapo kinatoka kwa muovu. Kwa hiyo kujitetea kwako kote nje ya neno la Mungu hakutoki kwako, kunatoka kwa nani? Na ndio maana Biblia inasema tukiangusha kila fikra na kila elimu ijiinuayo juu ya elimu ya kimungu. Kwa hiyo kumbuka maneno unayoyanena na viapo unavyokula ambavyo sio Mungu, hivyo vyote vinatoka kwa muovu, kwa sababu muovu ndiye anayekuingizia fikra isiyo Mungu, muovu ndiye anayekuingizia elimu isiyo Mungu, na wewe unaanza kushawishika na kuamini kile ambacho sio Mungu, alafu unapokisema kinakuwa mtego katika maisha yako, na maisha yako yanashibishwa kile ambacho umekisema.
Yes.
Na ndio maana Mungu anasema panua sana kinywa chako ili niweze kukujaza. Kwa hiyo kama unaongea bla bla, kama unaongea mizaa mizaa, kama unaongea kufa kufa, Mungu atakujaza kufa. Hutojua umekufaje, ila utakufa. Wana wa Israeli walikuwa wanaongea, chakula hichi kinyonge sana, Mungu bora utupe kwale. Mungu akabidi awaletee kwale. Chakula cha malaika si kinyonge? Haya, wamefika mahali sasa wakaanza kusema, Mungu bora tufe jangwani. Mungu akaambia Musa, wamesema maneno yao yamefika kwenye masikio, wameniambia, wameninong'oneza, nitawapa walichokisema. Na Mungu aliwapa. Wanaume wote waliotoka Misri waliingia wanaume hawa. Hao wengine unaowajua ni wale ambao hawakutoka, walizaliwa hapa miaka 40 jangwani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nini kinatusaidia pale ambapo tunatakiwa tuingie katika viapo na pale ambapo tunapaswa kuapa? Maana ujue unaapa hata ukiongea tu ukamwambia, ujue unaweza ukawaza ukasema hivi, ujue mimi ni mjinga sana. Kile kuongea kwamba mimi ni mjinga sana, haya maneno yanaendaga kutafuta ujinga, yanakuja yanakuletea. Hutojua saa ngapi umekuwa mjinga sana. Yaani hutojua. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kabla ya kuongea ni bora yaani Biblia inasema atakaye kuona siku njema, atakaye kuona maisha mazuri, achunge kinywa chake kusema uongo na maneno ya hila. Sasa fikiria mtu anajisemea mwenyewe maneno ya hila. Mimi sijui kama nitavuka mwaka huu. Mimi kwisha. Yaani hutojua umekwishaje. Sasa kitu kitakachotusaidia, Mathayo hiyo hiyo 5 mstari ule wa 8. Mathayo 8 anasema hivi: heri mwenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Bwana asifiwe sana. Kuna kumuona Mungu kwa kumlaki Yesu mawinguni, lakini kuna kumuona Mungu katika maisha. Katika maisha Bwana asifiwe sana.
Yako.
Haya maisha tunayoishi kila siku tunatakiwa tumuone Mungu. Maana kuna watu wanawaona waganga wa kienyeji na wanamuona shetani kila siku kwenye maisha yao. Maana sasa kama umefanikiwa kwa uganga, ina maana unamuona shetani kila siku akikufanikisha. Na wewe pia Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona. Usisubirie kwenda kumuona Mungu mbinguni. Mungu tunaanzia kumuona hapa. Na ndio maana Yesu akasema wale wanaojitoa kwa ajili ya Injili na kwa ajili yangu watapata mara 100 na udhia na mateso, lakini pia uzima wa Bwana asifiwe sana. Ina maana kuna kumuona Mungu katika maisha, lakini lazima mwana wa Mungu uwe na moyo safi. Kivipi moyo safi? Moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufanyaje? Lakini huu moyo ambaye ni mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha unategemea unalisha nini. Bwana asifiwe. Shetani akiwa mbinguni alilisha moyo wake tamaa ya kutaka kuabudiwa. Moyo wake ukamdanganya. Biblia inasema hakushawishiwa. Yeye alitenda dhambi ya kushawishiwa na mtu. Bora hata Adamu alishawishiwa na mke, na mke alishawishiwa na nyoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inategemeana unalisha nini moyo wako ili uwe na moyo safi. Huwezi ukawa una moyo safi na masaa 24 unalisha movie.
Yaani ukiwa nyumbani huna hata muda wa kusoma Biblia. Yaani wewe ni movie za Kikorea, movie za Kihindi, movie sijui za nini nini. Yaani wewe ni kubadilisha channel masaa 12 ulioko. Yaani muda wako unaopataka ni wa kupumzika tu, kulala. Alafu unategemea utaota malaika anakuja, Roho Mtakatifu anakusemesha, utaota unaomba, utaota unaongea maandiko kwenye ndoto. Utaota bongo movie na season za Kikorea. Kulingana na nini? Moyo hauko safi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Sasa iko hivi, mwili wako hauwezi ukakupa usichoingiza. Bwana tusaidie sana. Ukiingiza takataka katika mwili, unakupa takataka. Biblia inasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo moyo wako unapoujaza takataka, moyo wako utakupa takataka wakati wa kujaribiwa kwako. Bwana asifiwe sana. Utakupa nini? Hizo ambazo umeziingiza. Ina maana hakuna usafi wa moyo. Kwa hiyo viapo vyako haviwezi vikawa safi, haviwezi vikawa Mungu. Viapo vyako vitakuwa ni mashoga wanasemaje, mashosti wanasemaje, marafiki wanasemaje, mtaa unasemaje, ukoo unasemaje. Ndio kiapo chako kitakachotokea hapo. Maana kama umezungukwa na marafiki 9 wasioweza, wewe ni wa 10. Kama umekaa barazani pa wamenyi, yani haulishwi neno la Mungu, unalishwa taarifa habari. Kusikiliza taarifa habari sio vibaya ndugu zangu, lakini mimi sisikilizaji taarifa habari, kwa sababu taarifa habari ni kitu kilichotengenezwa ili wanachotaka wewe usikie ndicho wanachokuletea usikie. Na hakuna kitu ambacho hakuna taarifa habari siku moja inapita bila kusikia vifo.
Ila nikikata inaleta tena,
Kuna siku taarifa habari inapita bila kusikia vifo. Kama sio Tanzania itakuwa Kongo, kama sio Kongo itakuwa Gaza, kama sio Gaza itakuwa Ukraine.
nikikata inaleta tena, maana nimekata mara nyingi inaleta.
Yaani hakuna taarifa nzuri kwenye taarifa habari ambazo hakuna taarifa mbaya utaikosa humo ndani. Lakini neno la Mungu je? Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu, ni mwangaza wa njia, ni uzima wa mwili wote, ni afya mifupani mwetu. Anasema neno la Mungu litakupa kufanikiwa katika njia zako zote. Bwana asifiwe sana. Lakini hatuna muda na neno la Mungu. Fikiria moyo wako utakuwaje safi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kama moyo wako ukiwa safi, ina maana viapo vyako vyote utakavyovikiri vitakuwa safi. Wakati Mary na wakati wanafunzi wamepata dhoruba, Yesu amelala. Kwa nini walienda kumwamsha Yesu? Kwa sababu maji yalianza kuingia ndani ya mtumbwi. Na manahodha wanajua